Asante sana. Asante sana Bwana Mwenyekiti, Mchungaji, kwa kuwa kwa hakika tunazidi kumshukuru Mungu kwa ajili ya nafasi hii. Basi jioni ya leo hatuna budi tena kuweza kuendelea na msururu wa mafundisho yetu kama vile tulivyokusudia. Ni somo ambalo ni zuri la leo jioni, somo ambalo linalohusiana au kichwa chake ni njia ya kweli, njia ya kweli, njia ya kweli. Kwa nini tujifundishe hili somo la njia ya kweli? Hii ni kwa sababu 16:25 Mithali.
16:25. Iko njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa mtu,
Hii ni kwa sababu iko njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa mtu,
lakini mwisho wake ni njia za mauti.
lakini mwisho wake ni njia za mauti. Kiukweli ni ya kwamba kuna njia nyingi katika ulimwengu huu. Kuna njia ambazo watu wanazozifuata, njia zenye ambazo mtu akiangalia hivi anaona iko sawa machoni pake, lakini maandiko yanasema iko njia inayoonekana kuwa sawa machoni pako, lakini mwisho wake ni njia za mauti. Ikiwa kuna misho ya njia ambazo zingine ni za mauti, bila shaka kunayo njia yenye ambayo kwamba ni ya kweli, yenye ambayo kwamba hatima yake ni katika huo uzima wa milele. Katika dunia hii na katika ulimwengu wa leo na katika vitabu vya Mwenyezi Mungu vinabainishaje kuhusiana na njia zenye ambazo zimo katika hii dunia? Mathayo 7 aya yake ni ya 13 na 14.
Mathayo 7:13 inasema, ingieni kwa kupitia mlango ulio mwembamba,
Ingieni katika mlango ulio mwembamba, maana mlango ni mpana na njia ni pana iendayo upotevuni,
maana mlango ni mpana na njia ni pana iendayo upotevuni, nao ni wengi waingiao kwa mlango huo.
na ni wengi waingiao katika njia yenye ambayo ni pana na mlango ulio mpana.
Bali mlango ni mwembamba na njia imesonga iendayo uzimani, nao ni wachache.
Bali mlango ni mwembamba na njia imesonga iendayo uzimani, nayo ni wachache watakao iona hiyo njia. Maandiko yanabainisha katika ulimwengu huu ya kwamba kuna njia ngapi? Mbili. Njia ambayo ni nyembamba na njia ambayo ni pana. Milango mingapi? Miwili. Mlango ambao ni mwembamba na mlango ambao ni mpana. Mlango mwembamba ni nani? Yohana 10 mstari wa 9.
Yohana 10:9 inasema, mimi ndimi mlango.
Yesu anasema mimi ndimi mlango. Kwa njia moja au nyingine anasema ya kwamba yeye ndiye njia yenye ambayo kwamba ni salama. Yeye kupitia kwake yeye ndio tunapata mwelekeo mwema, na si mwelekeo mwema tu, hatima yake inakuwa ni uzima ule wa milele. Sasa mlango ulio mwembamba na njia iliyo nyembamba ndio njia salama yenye ambayo kwamba inatupeleka katika uzima wa milele. Bali mlango ni mpana na njia ni pana iendayo upotevuni, nayo ni wengi, watu wengi wanapitia katika hiyo njia na mwisho wake wanaelekea upotevuni. Je, nini maana ya neno njia inapoendelea kubainishwa bayana na maandiko kwa lugha moja au nyingine? Njia ni nini? 3:99 Quran.
3:99 Al-Karim inasema
Barikiwe.
inasema hivi, sema enyi mliopewa kitabu,
Hey. Sema Enyi mliopewa kitabu,
Kwa nini mnawazuilia watu
kwa nini mnawazuilia watu na njia dini ya Mwenyezi Mungu?
na njia dini ya Mwenyezi Mungu?
Sema, enyi mliopewa kitabu, mbona mnawazuilia watu na njia, yani dini ya Mwenyezi Mungu? Hii inatupatia picha ipi? Unaposema njia, maana yake halisi kwa lugha nyingine ni dini. Hivyo Yesu anaposema ya kwamba ziko njia mbili, njia pana na njia nyembamba, basi dini ni mbili, dini pana na dini nyembamba, dini yenye ambayo inatupeleka upotevuni na dini yenye ambayo kwamba inatupeleka uzimani. Je, chanzo na vyanzo vya dini hizi mbili ni wapi? Mwanzo 4 anzia aya yake ni ya kwanza.
Mwanzo 4:1. Adamu akamjua Hawa mkewe,
Adamu akamjua Hawa mkewe, naye akapata mimba, naye akamzaa Kaini.
naye akapata mimba, akamzaa Kaini. Akasema, nimepata mtoto mwanamume kwa Bwana.
Akasema, nimepata mtoto mwanamume kwa Bwana.
Akaongeza akamzaa ndugu yake Habili.
Akaongeza akamzaa ndugu yake Habili.
Habili alikuwa mchunga kondoo,
Habili alikuwa mchunga kondoo,
na Kaini alikuwa mkulima ardhi.
na Kaini alikuwa mkulima ardhi. Endelea.
Ikawa hatimaye Kaini akaleta mazao ya ardhi sadaka kwa Bwana.
Ikawa hatimaye Kaini akapeleka mazao ya ardhi sadaka kwa Bwana.
Habili naye akaleta wazao wa kwanza wa wanyama wake
Habili naye hali kadhalika akaleta wazao wa kwanza wa wanyama wake na sehemu zilizonona za wanyama.
na sehemu zilizonona za wanyama. Bwana akamtakabali Habili na sadaka yake,
Bwana akamtakabali Habili na sadaka yake, bali Kaini hakumtakabali wala sadaka yake.
bali Kaini hakumtakabali wala sadaka yake.
Mungu baada ya Adamu kuanguka kule bustanini Edeni, Adamu akaanza kujifanyia majani ya miti kuwa ndio mavazi yao. Mungu akaanza mpango wa kabambe wa kuweza kumrudisha huyu mwanadamu katika njia ya kwake, na ndiposa Mungu mwenyewe akamtengenezea Adamu na mkeo mavazi ya ngozi. Mnyama alikufa, uhai wa mnyama ulitoka, ndiposa ngozi ikapatikana. Adamu na mkeo wakavishwa mavazi ya ngozi. Njia hiyo ambayo Mungu mwenyewe ndio alianzisha akamfundisha Adamu. Adamu akaifuata akafundisha watoto wake, na ndiposa Kaini na Habili inapofikia ni wakati wa kumtolea Mungu kafara, Habili anafuata njia ile ambayo Mungu alianzisha, njia ya kutoa mwanakondoo au mnyama, njia ya kafara. Hivyo Mungu akakubali kafara ya kwake. Lakini Kaini ndiye mwanzilishi wa njia nyingine ya pili yenye ambayo kwamba si njia ambayo Mungu alianzisha. Mungu anasema ulete wale, Mungu alianzisha ya kuchinja mwana kondoo, Kaini analeta ya kuleta mazao ya ardhi, kinyume na mapenzi yake Mwenyezi Mungu. Hivyo tunapata ya kwamba njia ya pili au dini ya pili inayoelekeza watu upotevuni, vyanzo na mwanzo wake ni pale katika watoto wawili wa Habili ambaye mwanzilishi ni Kaini mwenyewe. Hivyo katika ulimwengu wa leo, dini hizi mbili, njia hizi mbili ndizo zenye ambazo zinazoelekea na ndizo zitakazofunga historia ya ulimwengu. Historia ya ulimwengu inapokaribia kufungwa, lazima ibainike bayana kabisa. Njia ambayo ni nyembamba iendayo upotevuni ni ipi? Iendayo uzimani ni gani? Na njia pana yenye ambayo inaenda upotevuni ni gani? Lazima zibainike bayana. Hivyo angalia tu mahali umesimama. Je, mahali umesimama, umesimama kwa watu walio wengi, kwa mlango uliopana au kwa njia iliyopana? Na au je, umesimama kwenye mlango ulio mwembamba, njia iliyo nyembamba, au kwenye ambapo mlango ni mwembamba? Lazima utapata jawabu, lazima utaelewa. Na ndiposa tunapoangalia hili tunataka tuweze kuelewa katika hizi njia mbili, katika hizi dini mbili ambazo zilianzia huko, ipi ya kweli? Na tunaendelea kubainisha bayana kwa msingi wa maandiko matakatifu. Ayubu 4 mstari wa 6.
Ayubu 4:6 inasema,
Barikiwe.
Je, Dini yako sio mataraja yako
Je, Je, hiyo dini yako sio mataraja yako?
na matumaini yako,
Dini yako au njia yako si mataraja yako, na njia yako nini?
na matumaini yako sio huo uelekevu wa njia zako?
Na matumaini yako je, si huo uelekevu wa njia yako? Hii inatupatia nini? Dini ni njia, bado inazidi kutufanulia. Je, ndio swali linaulizwa, hiyo dini yako sio nini, mwalimu wangu?
Inasema je, dini yako sio mataraja yako?
Hiyo dini yako sio mataraja yako. Na ndiposa maandiko yalisema katika 16:25 Mithali, iko njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa mtu, na mwisho wake ni njia za mauti. Inatupa picha gani? Hiyo njia au dini ulionayo ukiiangalia unaona ya kwamba ni nzuri kwa sababu ndio mataraja yako, lakini dini ni moja yenye ambayo ni njema, yenye ambayo kwamba matarajio yako ukiweka hapo basi utapata uzima wa milele. Dini yenyewe ni nani? 14 aya yake ni 6, kitabu ni cha Yohana.
Yesu akamwambia, mimi ndimi njia
Yesu akamwambia, Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima.
na kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba
Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
ila kwa njia ya mimi.
Yesu anasema mimi ndimi mlango wa kondoo. Yesu alisema katika Yohana 10:9. Yesu huku anasema mimi ndimi njia, na ndiposa tuliweza kuona ya kwamba milango ni miwili. Yesu ni mlango, njia ni mbili. Yesu anasema mimi ndimi njia tena ya kweli na uzima. Kwa lugha nyingine anasema mimi ndimi dini, kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ambayo ni mimi mwenyewe. Mtu hafiki kwa Mwenyezi Mungu isipokuwa kwa njia au dini ambayo ni Kristo Yesu mwenyewe. Je, katika ikiwa Yesu ndiye njia na ndiyo dini, iko nyingine yenye ambayo kwamba watu wanaweza kuweka matarajio kwayo? Matendo 4 anzia mstari wa 10 kisha umalizie na 12.
Matendo 4 kuanzia ngapi?
10.
Inasema, jueni ninyi nyote na watu wote wa Israeli
Jueni ninyi nyote na watu wote wa Israeli
ya kuwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti,
ya kuwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti,
ambaye ninyi mlimsulubisha
ambaye ninyi mlimsulubisha
na Mungu akamfufua katika wafu,
na Mungu akamfufua katika wafu, kwa jina hilo, kwa jina hilo ambaye ni Yesu Kristo, mtu huyo anasimama ali mzima mbele yenu.
kwa jina hilo mtu huyu anasimama ali mzima mbele yenu.
Malizia.
Yeye ndiye jiwe lile
Yeye Yesu ndiye jiwe lile
lililodharauliwa na ninyi waashi,
lililodharauliwa na ninyi waashi,
nalo limewekwa kuwa jiwe kuu la pembeni,
nalo limewekwa kuwa jiwe kuu la pembeni, wala
wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yote,
hamna wokovu katika mwingine yeyote awaye, kwa maana
kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu
hapana jina jingine chini ya mbingu tulilopewa wanadamu
walilopewa wanadamu litupasalo sisi kuokolewa kwalo.
litupasalo sisi kuokolewa kwalo, isipokuwa jina la Yesu Kristo mwenyewe, isipokuwa Yesu Kristo mwenyewe ambaye ndiye dini, kweli na uzima, au ndiye njia, kweli na uzima. Je, hii njia nyingine yenye ambayo kwamba ni pana nayo inayoelekea upotevuni, je, tunaweza kuibainisha hivi sasa tunaposoma na tunapoendelea kutangulia kuona jinsi vile Yesu alivyo njia? Bila shaka maandiko yako tu wazi. Katika ulimwengu wa sasa au katika dunia hii ya leo, kuna makundi makuu matatu ya dini. Kuna kundi la kwanza, kundi la Uyahudi, kundi la Ukristo na kundi la Uislamu. Tutapata na mengine madogo madogo ya Wasabai na kadhalika. Lakini katika hizi dini, katika haya makundi matatu ya dini, ni lipi lenye ambalo kwamba tukiliangalia, lenye ambalo kwamba lina matumaini kwa sababu linafuata njia ya haki? Galatia sura ya 3 aya yake ni 29.
Inasema, na kama ninyi ni Wakristo,
Na kama ninyi ni Wakristo,
basi mmekuwa uzao wa Ibrahimu
basi mmekuwa uzao wa Ibrahimu na warithi.
na warithi sawasawa na ahadi.
Ikiwa sisi ni Wakristo, kwa maana tumeamini huyu Yesu Kristo ambaye ndiye dini, kweli na uzima, Ikiwa sisi ni Wakristo, basi tumekuwa uzao wa Ibrahimu na warithi sawasawa na ahadi. Na ikiwa sisi ni Wakristo na tumemwamini na tunakuwa uzao wa Ibrahimu na warithi sawasawa na ahadi, ahadi hiyo inazidi kusema namna gani? Yesu anasema nini katika Yohana 6:39, 40, 42?
6
Yohana 6
40 ngapi?
39, 40, 42.
Inasema 39. Na mapenzi yake aliyenipeleka ni haya,
Na mapenzi yake aliyompeleka Yesu Mungu ni haya, ya kwamba
ya kwamba katika wote alionipa
katika wote aliyompa nisimpoteze hata mmoja,
nisimpoteze hata mmoja, bali nimfufue siku ya mwisho.
bali nimfufue siku ya mwisho.
Kwa kuwa mapenzi yake Baba yangu ni haya,
Kwa kuwa mapenzi yake Baba yake ni hayo,
ya kwamba kila amtazamaye mwana
kila amtazamaye Mwana na kumwamini yeye awe na uzima wa milele.
na kumwamini yeye awe na uzima wa milele.
Na hii inatupatia ahadi gani? Inatupatia matumaini gani? Yesu anazidi kutuahidi ya kwamba ikiwa sisi ni Wakristo ambao kwamba tumemwamini, mapenzi yake Mwenyezi Mungu kwake kwetu ni haya, ya kwamba asipoteze hata mtu mmoja, bali akaweze kumfufua katika siku ya mwisho ajapo mara ya pili. Lengo na madhumuni ya kutufufua siku ya mwisho ajapo mara ya pili ni nini? Ni kutimiza ahadi aliyonena mwenyewe katika Yohana 14:1 hadi 3. Yohana
14:1 inasema, msifadhaike moyoni mwenu,
Msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi.
mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi,
Nyumbani mwa babangu mna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia,
kama sivyo ningaliwaambia, maana naenda kuandalia mahali.
maana naenda kuandalia mahali.
Basi mimi nikienda na kuandalia mahali,
Basi mimi nikienda na kuandalia mahali,
nitakuja tena niwakaribishe kwangu,
nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi mwepo.
ili nilipo mimi nanyi mwepo.
Yesu aliahidi wanafunzi wake ambao walimwamini Wakristo, anawaambia hivi: msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama vile ningaliwaambia, maana naenda kuandalia mahali. Nami nikishaenda kuandalia mahali, Yesu anasema nitarudi tena ili niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi mwepo, nami niendapo mwaijua njia. Yesu akaahidi maneno yafuatayo, na ndiposa maneno hayo tunazidi kuyapata katika kitabu ni Qur'an tukufu, sura yake ni ya 6 enda aya ni ya 126, 27.
Qurani 6 inaitwa Suratul Anam 126 inasema, na hii dini ya Uislamu ndiyo njia ya Mola wako iliyonyoka.
Barikiwe. Na hii ndiyo inasema hilo andiko, na hii njia, hii dini ya Uislamu ndio njia ya Mola wako iliyonyoka. Lakini tukiangalia kabisa hilo andiko katika asili ya lugha yake haitamkii kusema Uislamu ndio njia ya Mwenyezi Mungu iliyonyoka. Albariwan 6:126 hiyo hiyo.
626 Baruani inasema hivi, na hii ndiyo njia ya Mola wako
Na hii ndiyo njia ya Mola wako iliyonyooka.
mlezi iliyonyoka.
Ipi? Endelea.
Tumezipambanua aya kwa watu wanaokumbuka.
Tumezipambanua aya kwa watu wanaozikumbuka. Na andiko hilo lasema hiyo ndiyo njia ya Mola wako iliyonyoka, kupambanua aya zenye ambazo zilizonyoka. Yesu Kristo ni nani? Na aya ni nini? Aya ni maandiko au neno lake Mwenyezi Mungu. Sasa hebu tuangalie jambo fulani. Sura ya 4 171, hiyo Al-Muhsin Al-Barwan
Sura ya 4
171.
inasema, sura ya 4 171. Upepo hapa nao do. Inasema, enyi watu wa kitabu,
Enyi watu wa kitabu, yani Wayahudi na Wakristo,
msipite Kiasi katika dini yenu, wala msiseme
Msipite kiasi katika dini yenu, wala msiseme
Mwenyezi Mungu ila kwa lililo kweli.
Ndiyo,
Hakika Masihi Isa mwana wa Mariamu
hakika Masihi Isa mwana wa Mariamu ni mtume wa Mwenyezi Mungu na neno.
ni mtume wa Mwenyezi Mungu na neno lake
Yesu mwana wa Mariam ni mtume wa Mwenyezi Mungu na pia ni neno lake Mwenyezi Mungu. Neno na aya ni kitu kimoja. Hivyo Masihi Isa mwana wa Mariamu ni neno lake Mwenyezi Mungu, ya kwanza. Ya pili,
alilompelekea Mariam, na ni roho
ya pili, ya pili, huyu Yesu Kristo ni roho yake nani? Mwenyezi Mungu.
Mungu.
Kwa hivyo Yesu ana majina takriban mawili. Ya kwanza, yeye ni aya za Mwenyezi Mungu au neno la Mwenyezi Mungu, na pili, yeye ni roho ya Mwenyezi Mungu. Sasa hii inatupatia picha gani? Rudi pale katika 126 Al-Musnad al-Barwani 6.
Inasema 126.
Ndiyo.
Na hii ndiyo njia ya Mola wako
Na hii ndiyo njia ya Mola wako mlezi.
mlezi iliyonyoka.
Kwa lugha nyingine anasema hii ndiyo dini ya Mwenyezi ya Mola wako mlezi iliyonyooka. Twende.
Inasema tumezipambanua aya
Tumezipambanua aya kwa watu wanaokumbuka.
kwa watu wanaokumbuka.
Sasa aya hizi zenye ambazo zimepambanuliwa kwa watu, maandiko yanasema hiyo ndiyo dini ya Mwenyezi Mungu mlezi Mola wako. Na aya hizi ambazo zimepambanuliwa ni neno lake Mwenyezi Mungu, na neno hili lake Mwenyezi Mungu maandiko yanasema si mwingine ni Yesu Kristo au Isa mwana wa Mariamu. Hii inatupatia picha gani? Inatupatia picha ya kwamba hii dini ya Mwenyezi Mungu Mola wako mlezi iliyonyoka si nyingine bali ni Yesu mwenyewe, bali ni Kristo mwenyewe. Enda aya 127.
Hao watapata nyumba ya salama,
Wale wenye ambao walioamini hii njia ya Mola wako mlezi iliyonyooka, ambayo ni aya za Mwenyezi Mungu, ambayo ni neno la Mwenyezi Mungu, ambayo ni Yesu mwenyewe, maandiko yanasema watafanya nini?
watapata nyumba ya salama
Hao watapata nyumba, makao katika nyumba salama kwa Mola mlezi wao,
kwa Mola mlezi wao, naye ndiye rafiki mlinzi
naye ndiye rafiki mlinzi,
wao kwa sababu ya waliokuwa wakiyatenda.
kwa sababu ya yale waliokuwa wakiyatenda. Inatupa picha gani? Inatupatia picha ya kwamba Yesu aliposema mnamwamini Mwenyezi Mungu, niaminini na mimi. Nyumbani mwa babangu mna makao mengi, na kama sivyo ningaliwaambia, maana mimi naenda kuandalia mahali. Yesu ambaye ni aya za Mwenyezi Mungu zilizopambanuliwa kwa watu, watu walipoziamini neno la Mungu ambaye ndio njia iliyonyooka, ambaye ndio dini, hao watakaoamini hilo, basi maandiko yanasema ya kwamba watapata salama katika nyumba ambayo Mwenyezi Mungu aliwaandalia kule peponi. Na ndiposa Yesu anasema ya kwamba akishamaliza kuandaa ile makao, anakuja tena ili awachukue, atuchukue, atukaribishe kwake, ili alipo yeye nasi tuwepo. Mwalimu, je, ikiwa Yesu ndiye njia, kweli na uzima, dini, kweli na uzima, na dini hii ndio yenye ambayo kwamba kwa kweli inatufikisha peponi, na hii nyingine yenye ambayo inaaminiwa na wengine hawa mabwana, nayo inawapeleka wapi?
Naam.
Au ina ahadi zozote na ina matumaini yoyote? Sura ni ya 5 aya yake ni 35.
Inasema 5:35 Suratul Maida, yani meza hii.
Ndio maana yake.
Pepo hapa. Inasema hivi, enyi mlioamini, mcheni Mwenyezi Mungu na tafuteni njia ya kumfikiria,
Enyi mlioamini, mcheni Mwenyezi Mungu na tafuteni njia. Walioamini hapo, mwalimu wangu, wanaotakiliwa ni kina nani?
yani Waislamu.
Waislamu.
Naam,
Hivyo aya hiyo inasema, enyi Waislamu, tafuteni njia au dini ya kufikisha wapi?
kwa Mwenyezi Mungu,
Hii ina maana ya kwamba Uislamu haujawa dini ya kupeleka mtu wapi?
kwa Mwenyezi Mungu.
Na ikiwa wanaambiwa waitafute, waliipata? Hawajaipata bado. Na ili wakaweze kuipata njia yenye ambayo inawafikisha Kwa pepo ya Mwenyezi Mungu ni sharti wakuje kwa njia ambayo si mwingine ni nani? Yesu mwenyewe. Yesu mwenyewe. Fundo mtambo, microphone haina sauti. Hii inatupatia picha gani? Inatupatia picha ya kwamba licha ya kwamba waliamini na hao ni wa dini hiyo, maandiko yanasema ya kwamba watafute njia, watafute dini yenye ambayo kwamba ni kufikisha peponi, na dini hiyo au njia hiyo si nyingine, ni Yesu Kristo mwenyewe. Na je, muasisi mwenyewe, muasisi au mwanzilishi wa hiyo njia, yeye mwenyewe anasema namna gani?
1 2. Imekufa hii. 1 1 1 1 1 1. Inamulika hapo inaonekana. Kufa. 1 2.
Je, mwalimu wangu, muasisi wa hii dini ya Uislamu anasema lipi kuhusiana na wafuasi wake?
Naam. Naam.
40 na ngapi ile? 6:9, twende hapo.
6:9. 6:9.
46:9.
Samahani sana. Inasema hivi.
Ubarikiwe.
Sema, mimi si kiroja mpya katika mitume,
Sema, mimi si kiroja mpya katika mitume,
wala sijui nitakavyofanywa mimi,
wala hajui atakavyofanywa yeye, wala mtakavyofanywa nyinyi.
wala mtakavyofanywa nyinyi.
Muasisi wa dini hiyo mwenyewe anawaambia wafuasi wake ya kwamba yeye si kiroja mpya katika mitume, wala hajui jinsi vile atakavyofanywa, wala wafuasi wake watakavyofanywa. Sasa ikiwa mwanzilishi mwenyewe anasema hajui vile atakavyofanywa na wafuasi watakavyofanywa, je, inapasa watu wakaweze kufanya namna gani? Je, watazidi kuendelea kufuata mambo yenye ambayo kwamba hawajui mwenye ambaye ni mwanzilishi atakavyofanywa? Basi wasia mkuu ni ya kwamba wakaweze kurudi katika njia iliyo ya sawa ambayo si nyingine, ambayo ni Yesu Kristo mwenyewe. Dini ya sawa ambayo si nyingine ni Yesu Kristo mwenyewe. Njia ya sawa ambayo si nyingine, ambayo ni Yesu Kristo mwenyewe. Nao watakapokuja na sote tutakapoamini huyu Yesu Kristo kama njia ya kweli, basi hatima yetu itakuwa ni uzima wa milele. Ikiwa ni ombi lako jioni ya leo ya kwamba ukaweze kumkubali huyu Yesu kama njia na dini pekee, njia ya kweli ya kuweza kutufikisha mbinguni, basi ni wakati wako uweze kuchukua hatua ya kwanza, pili na tatu, ili ukaweze kumkubali huyu Yesu, kwa maana huyu Yesu atarudi si kitambo, kwa hivi karibuni atarudi, na atakaporudi anakuja kuchukua tu wale wenye ambao wamekuwa tayari kwa kumwamini, ili akaweze kuwachukua na kwenda naye peponi katika nyumba aliyoenda au makao aliyoenda kutuandalia. Ikiwa ni ombi lako hilo, Mungu wa mbinguni akaweze kutubariki. Kwako mwenyekiti mchungaji.